Asanteni sana. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufanikisha leo hii kuanzisha zoezi letu hili la kumleta mgombea wetu kuja kuchukua fomu. Pia niwapongeze sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa ushirikiano wenu kuonyesha kweli mna imani na kiongozi wetu ambaye Chama cha Mapinduzi kimeona ni vyema leo hii kumteua yeye kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Basi utaratibu wetu ni kama ifuatavyo. Mgombea wetu atashuka kuingia kuchukua fomu. Wakati anashuka kuingia kuchukua fomu, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi tunatakiwa tuweke mstari mmoja, tuweke mistari huku na huku ili mgombea wetu apite kwenda kuchukua fomu. Lakini kipindi anapoingia tunaimba nyimbo zetu za Chama cha Mapinduzi, tunaimba nyimbo zetu za Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kumsherehesha mgombea wetu. CCM oye! Asanteni sana.
Ni barua hii hapa.
Naam.
Kwa hiyo tumemleta mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kuja kukamilisha taratibu za tume ili tupate baraka, tupate fomu, baadaye twende tukatimize matakwa ya kisheria ya fomu yanavyotutaka ili tuweze kuirejesha kwa wakati kama taratibu za uchaguzi, sheria na kanuni zinavyotaka tufanye.
Sisi tuwashukuru na tuwakaribishe.
Asante sana.
Tuanze kwa utambulisho.
Yes, karibuni sana.
Asante sana.
Nadhani wengi tunafahamiana. Sisi au mimi naongea nanyi ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Lumuma, au kwa kifupi tunasema ni kata ya Lumuma. Lakini pia takuwa na mwenzangu ambaye ni mwalimu, najua mnamfahamu. Japokuwa mimi nilikuwa mtu wenu hapo na nitaendelea kuwepo Lumuma sana na nikiemba anajua. Kwa hiyo kwa sehemu ya kazi zetu ndio jinsi zilivyo, ndio hivyo. Kwa hiyo tunashukuru pia, hongereni kwa hatua mliofikia, na mimi tutashirikiana vizuri. Pia naamini kwa sababu kuna uchaguzi wetu unaongozwa kwa kanuni, tutaenda kikanuni zaidi na tutamaliza vizuri, mimi naamini hivyo. Na Lumuma naifahamu vizuri kwa sababu pia nimekaa kwa muda. Uchaguzi wa serikali za mitaa nimeshiriki ndio kama msimamizi wa uchaguzi, uandikishaji kama pia msimamizi. Kwa hiyo najua sitapata shida sana, na nikiamini kwamba chama tawala ni chama ambacho kina watu makini ambao sio watu wa fujo. Nilikuwa najiuliza maswali hapo nje kwamba hii ni kampeni imeanza au vipi, maana kwa ratiba yangu ya mwongozo unasema bado, kumbe ilikuwa ni vibe. Hongereni sana Bwana Juma, hongera sana bwana kwa hatua uliopiga. Sasa najua unaelekea finali, huko ulikuwa kwa finali umeshamoka, sasa unaelekea finali. Mimi naamini hata finali utafanya vizuri. Hii sasa kile ambacho kuna kifikia ndani ya nafsi yako uje uwatendea watu wako ambao kwa namna moja ama nyingine wamekusupport kufika hapo ulipo. Ya, karibuni sana. Fomu zipo na nashukuru hapo leo ndio kusikia kuja kuchukua fomu, bwana leo kabisa tumepokea. Jina lenyewe bwana. Ile kama jina mtu mwingine. Pia kuna vitabu vyetu hapa tutakuwa tusainie mgombea. Yes. Ya Taifa. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo usishangae kwa nini nimesaini vitabu vingi hivi. Ni taratibu ambazo zipo. Yes. Unaweza kusaini vitabu.
Naomba.
Na yeye akae hapa kuna kompyuta kujaza, akae tu kwanza. Ili msipate shida sana za kushika.
Tarehe ya kuzaliwa ile.
Ya kuzaliwa.
Yakapishana tena kwenye nani?
Kwenye NIDA.
Ndio sawa, ndio ukumbuke, kwa sababu hizo fomu hizo zinaenda Tume Huru, lazima tu na mwaka exactly ambao
Lakini tunaikumbuka.
NIDA una kwenye simu.
dokumenti zako zipo.
Hebu iangalie kwenye simu.
Msemo na seti bado. Kwa hiyo zoezi la kuchukua fomu sasa, hizi fomu ziko za aina nne. Utapewa fomu namba 8C. Sasa usije kusema kwa nini C, kwa nini hakuna B wala A, si ndio? A anachukua rais, B anachukua waheshimiwa mawabunge, madiwani anachukua fomu ambazo zina C. Kwa hiyo tutakabidhi fomu namba 8C nakala 4. Hizo nakala utajaza zote 4, lakini kuna sehemu utakiwa kuijaza ukiwa nyumbani kwako. Kuna sehemu tutakuelekeza uje ujazie hapa siku ya unaporudisha fomu yako uje kuijazia hapa. Lakini kuna sehemu pia ya tamko hiyo. Sasa kuna sehemu ya mwanasheria au nini hakimu. Kwa hiyo mtatafuta mahakama ambayo karibu na nyinyi, mtaenda akahudumia huduma, ataandika majina yake, atathibitisha pia na atagonga muhuri wake wa serikali. Ndio utapewa fomu namba 10C, pia utapewa nakala 4. Lakini pia utapewa fomu namba EE1, utapewa nakala 4, zote unaweza kuzijaza. Lakini pia tutakabidhi katibu wa chama nakala 4 za fomu namba EE2 ambazo yeye katibu atazijaza pia zitakuja. Lakini pia kwa maelekezo ya uchaguzi ngazi ya kata tunategemea mtakuwa na rough budget ambayo mtaendesha kampeni zenu, lakini haitakiwi kuzidi milioni 16. Ikizidi hapo sasa, hiyo sio tena udiwani, hapo tuna focus kwenye labda kwenye ubunge sasa. Yaani sasa utakuwa unatumia matumizi mabaya ya fedha. Kwa hiyo serikali pia imeweka vitu kama hivyo kama maangalizo. Kwa naamini yote kwa sababu uchaguzi Bwana Kimba ambao ni katibu wa chama sio mgeni wa mambo kama haya, najua mtaenda vizuri. Lakini pia tunategemea tupate ratiba ya kampeni kesho tarehe 20. Najua mtaenda kwa kaa, mtaichakata, mtuwasilishie kesho na siku tuipeleke sehemu husika, kwamba katika kata ya Lumuma kampeni zao zimekaa kihivi, na kama kutakuwa chama kimoja, kama kutakuwa chama kimoja basi tutashukuru. Kama kutakuwa vyama zaidi ya kimoja, tutakutana pamoja, tutakaa, tutakiwekeana gap kwamba huyu akiwa hapo anakuwa kaya hapo, akienda hapo yaibia hapo, kama ilivyo kawaida, ili msije mkagongana kwenye makampeni mkaanza kutukanana afu mkavunja amani. Kwa hiyo meki wakati mkabidhi fomu moja baada ya nyingine. Lakini pia fomu unazopewa, kama kuna sehemu ambayo unakuwa labda hujaielewa, unaweza karudi kuja kufuata kwa bwana, mimi kipengele sijakielewa, inaruhusiwa. Hapa kuna yaani kama kuna kitu tunaweza tukabadilisha kwa kabla ya siku ya uteuzi.
Kati kabla hujaleta hizi fomu namba 8C hizi hakiki tu, baadaye tutaelekezana jinsi ya kuzijaza.
Mheshimiwa Juma Ali Mwinbahasi akikabidhiwa fomu ya uteuzi. Mheshimiwa akionyesha fomu ya uteuzi mbele ya hadhara. Viongozi mbalimbali wakionyesha tabasamu kwa bashasha kufikia hatua hii.